Prime Minister wa Israel ambaye anajulikana kama Benjamin Netanyahu, wakati ako pale UN, kumekuwa na stories mingi ambazo zimekuwa zikisemekana. Watu waliweza kutoka almost 80% na akaweza kujipata peke yake akihutubia watu wachache sana. Watu wengi wameweza kusema watu waliweza kutoroka manake kuna vitu ambazo mingi zimeweza kuhappen Palestine, Gaza kule, na unapata leaders wengi hawakukubaliana na yeye wakati aliweza kutokea pale kwenye UN General Assembly. Netanyahu hakuweza kusimama, aliendeza mkutano wake na akaendeleza vizuri sana, akaweza kuongelea vitu vingi sana, but leaders wengi hawakuweza kukuwa satisfied na zile vitu ambazo Netanyahu alitokea kuzisema. Na pia mbali na hivyo, hata kugojea vitu ambazo alikuwa anazisema, walitoka kabla. Wakati tu alitajwa hivi, wakachukua kama mtu alikuwa na bag yake anachukua na anaenda. Na pia United States Times Square watu waliweza kujitokeza sana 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 kwa wingi, wakidemonstrate wakiwa na michongo wakisema Free Palestine, na wakiwa wamemframe Netanyahu picha zake kama yuko na damu, kama ni muuaji, kama vile venye waliweza kuweza kumframe zile plaque ambazo waliweza kutokea nazo, wakisema Free Free Palestine, ikikuwa ni wimbo ambao ulikuwa pale United States pale New York. Na pia Times Square yao ilikuwa imeweza kujaa zaidi na zaidi.
Mr. President, the families of our dear hostages languishing in the dungeons of Gaza, ladies and gentlemen, last year I stood at this podium and I showed this map. This map. It shows the curse of Iran's terror axis. This axis threatened the peace of the entire world. It threatened the stability of our region and the very existence of my country, Israel. Iran was rapidly developing a massive nuclear weapons program and a massive ballistic missile program. These were meant not only to destroy Israel, they were meant also to threaten the United States and blackmail nations everywhere. From Gaza, Yahya Sinwar dispatched waves of Hamas terrorists. They stormed into Israel on October 7th and committed acts of unspeakable savagery. From Lebanon, Hassan Nasrallah had launched thousands of missiles and rockets.
Netanyahu aliweza pia kustuka sana kwa zile vitu, lakini hakuweza kukatishwa kwenye mjadala wake, aliendelea mpaka mwisho mwisho. Hebu tu type kwenye comment section tuambie, hawa leaders ambao mnaona hapa waliweza kutoroka ama kujitoa, ni kwa nini waliweza kutoa? Inaweza kukua ni maana hawakuwa wanakubaliana na Netanyahu, ama ni shughuli zao, ama ni muda wao uliweza kuisha wakaweza kujitoa by that time. Kulikuwa kunaenda aje? Hebu type kwenye comment section na utuambie maoni yako. Naitwa Presenter Nillan, I'm Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.